Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Kassim Majaliwa ameagiza Wizara ya Nishati iratibu ununuzi wa mafuta kutoka mkoa wa Kaskazini na Kanda ya Ziwa ili ichukuliwe mkoani Tanga badala ya bandari ya Dar es Salaam. Ametoa agizo hilo leo katika ziara yake ya siku moja mkoani Tanga mara baada ya kukagua uboreshaji wa bandari ya Tanga na hifadhi ya mafuta kwenye matanki ya GBP eneo la Raskazoni jijini Tanga. Waziri Mkuu amesema kuwa endapo makampuni yote ya mikoa ya kaskazini yatachukua mafuta bandari ya Tanga, uchumi wa mkoa wa Tanga utakuwa kwa haraka zaidi. Waziri Mkuu amesema kuwa uwekezaji uliofanywa ni mkubwa, kwani matanki yaliyopo yanaweza kupokea mafuta moja kwa moja kutoka bandarini na kuhifadhi lita zaidi ya milioni 200.
Uwekezaji huu alizozitaja hatutavumilia tuone, na sasa nitakapotoa maelekezo hapa iwe ndio apate kunufaika, Wanatanga mnufaike, lakini mikoa ya kaskazini sasa gharama kubwa ya uendeshaji ufuataji mafuta Dar es Salaam huyu imeisha, na baada yake waje kufuata hapa. Tunatambua kwa kipindi kirefu wauzaji wa mafuta wa mikoa ya Kilimanjaro, kwanza Tanga yenyewe, Kilimanjaro, Arusha, Manyara na Mara kwa upande wa Serengeti, wanapenda sana kwenda Dar es Salaam. Inaweza kuwa kwa mazoea, lakini pia labda kwa huduma. Nataka niwaambie hayo yote wanayofuata huko, kwanza upatikanaji wa mafuta kwa urahisi ni Tanga, lakini upatikanaji wa mafuta kwa haraka kwa sababu ya teknolojia yake ni Tanga, lakini uhakika wa kwamba mafuta yapo, huwezi kupata mashaka, na wala usipige simu, wewe leta gari yako kuja kubeba mafuta, yapo Tanga. Na hii inafanywa na kampuni yetu ya GBP. Kwa hiyo basi, Wizara ya Nishati na Madini, Wizara ya Nishati ambayo pia yenyewe ina kitengo cha uuzaji wa mafuta, kupitia maelekezo haya waimarishe maelekezo haya kwa wale wote wanaopata huduma mikoa hii kufuata mafuta mkoani Tanga kwa sababu ya faida kubwa ambazo watazipata. Tunatamani tuone matenka yote yanatoka mkoa wa Manyara, Arusha, Kilimanjaro yawe hapa, achukue mizigo ili pia aweze kuuza, aagize mafuta mengine, lakini pia na wao wenyewe waweze kuja kuchukua kwa haraka na wafikishe kwenye vituo vyao kwa haraka. Lakini akiwa mkoani Tanga, ziko huduma ambazo Wanatanga wanazitoa, zitaendelea kutoka huduma hizo kwa haraka zaidi, na magari yakiongezeka hapa, pia hata wahudumu watakaokuwa wanafanya huduma kwenye magari hayo wataongezeka, kwa swala la ajira linaongezeka. Kwa hiyo Mheshimiwa Mbunge, kwa msisitizo wako wa changamoto hizi sasa zitatuliwe, hili ndio kubwa la kwamba makampuni yote ya mafuta huku mikoa ya kaskazini badala ya kutiririka kwenda Chalinze na kwenda Dar es Salaam, waishie tu hapa Segera, waje hapa Tanga kufuata mafuta. Tutahakikisha tunaweka utaratibu na usimamizi wa karibu ili tuhakikishe kuwa matenki haya yaliyojengwa na kuwekezwa hapa kwa idadi hii yanatunza mafuta na mafuta yanatoka na mengine yanaingia, ili sasa uchumi wa Tanga, huduma za eneo haya uweze kuendelea.
Mheshimiwa Waziri Mkuu, baada ya kuona serikali imepanga, sisi tumefanya uwekezaji sambamba na mipango ya serikali. Kwa sasa hivi tuna storage ya lita milioni 200. Tumeboresha sehemu ya kupokelea mafuta, tunapokea mpaka meli ya tani 70,000. Tunapokea product mbili kwa wakati mmoja. Tunapokea meli ya tani 40,000 kati ya masaa 36 mpaka 44. Kwa hiyo tumeondoa kabisa demurrage ambazo tulikuwa tunalipa pesa za kigeni makampuni ya nje. Terminal hii, Mheshimiwa Waziri Mkuu, tuna uwezo wa kupakia tani milioni 5 mpaka milioni 6 kwa siku kwenye malori. Tuna uwezo wa kupakia bewa 20 kwa wakati mmoja. Tunapakia mabewa hapa kwenda Uganda, kwenda Kongo na sehemu zingine za nchi. Umehudhuria uwekezaji ulioko hapa, ni uwekezaji mkubwa, unahitaji kupata sapoti ya serikali ili uwekezaji huu utumike kikamilifu.
Mimi naomba nitilie mkazo maombi ya GBP Sio maombi ya GBP, ni maombi ya wakazi wa Tanga. Tunataka bandari hii itumike kwa ajili ya kushusha mafuta. Kufanya vizuri kwa GBP ni kufanya vizuri kwa uchumi wa Tanga, kwa uchumi wa Wanatanga. Mheshimiwa Waziri Mkuu, chonde chonde, tunaomba ombi letu. Uwekezaji huu ni mkubwa sana, na serikali ya awamu ya sita imekuwa ni serikali ya kuwaunga mkono wawekezaji. Tunaomba sana Mheshimiwa Waziri Mkuu, tulishazoea Tanga ilikuwa inakufa, sasa hivi imeanza kufufuka. Mheshimiwa Waziri Mkuu, mnataka kuturudisha nyuma? Hapana. Tunaomba sana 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 tuendelee kurudisha utaratibu uliokuwa umepitishwa na Bunge kwamba hii iwe ni terminal ya mafuta.